Wapenzi watazamaji wa Bujumbura TV, na wapeni salamu na karibu sana katika kipindi Shalom. Kwa siku ya leo niko na mwimbaji anaitwa Best, kuna wimbo wa mpya. Tutakuja kuongea mengi kuhusu huyo mwanamuziki The Best na kuhusu hiyo nyimbo yake ya mpya. Karibu sana Best.
Asante sana.
Ya, tunakuja kwa wimbo mzuri sana ambao unaitwa Dear God, na leo tumeona ingine ya mpya Shima. Leo kuna kitu gani cha mpya katika hiyo nyimbo?
Shima ni nyimbo ya mpya. Kama vile watu wengi wanajua Shima it means give thanks, na ni nyimbo nimerelease siku ya birthday yangu na imetoa special kwa ajili ya birthday yangu. Yeah.
Yaani kama watu wenye mmezaliwa siku moja ndo wenye wanapaswa kuimba.
Hapana, watu wote wa January, February, mwaka wote wanaweza kuimba hii nyimbo. Yeah.
Kwa nini umeamua kuitoa kwa birthday yako?
Kwa sababu nitaka kumshukuru Mungu. Yeah, ni nyimbo ya kushukuru Mungu, ni give thanks. Yeah.
Ya, lakini kila siku mtu anapaswa nani amshukuru Mungu.
Yep, kila siku napasha shukuru Mungu, lakini ilikuwa special sana sana huu mwaka, nikasema natoka 2018 acha niende 2019 kwa ajili ya shukuru Mungu. Yeah.
Hiyo nyimbo Shima ni yako mwenyewe au kuna nyingine timu mnatumika pamoja?
Hapana, nimeimba kivyangu, nimeimba mimi peke kivyangu kabisa. Hata sikia masauti zote ni rap nimeimba yote ni mimi. Yeah.
Dear God na nyingine nyimbo ambayo imejulikana sana. Uko na hope kama itajulikana sana na itabariki watu.
Yep, Dear God tayari kwanza kwa sababu imefanyiziwa mastering Nairobi na wa producer wa Nairobi, sasa inatesa sana Nairobi na imebariki watu wengine Burundi. Yeah.
Mara nyingi kuna sema Kiswahili au na kunaimba katika Kiswahili au Kiingereza. Kwa nini hii katika Kirundi?
Kwa sababu sitaki tu muziki wangu ishie hapa Burundi. Sitaki, nataka na wengine wa nje wasikie. Ndio maana natumikisha lugha ziko international, English na Kiswahili, lakini vile vile na Kirundi nakuwa nakiimba. Yeah.
Okay, yani unakijua.
Yep.
Dear God ilikuwa ni wimbo wa kwanza au kuna album?
Hapana, Dear God ilikuwa nyimbo yangu ya nne. Kwa nyimbo ya nne na sijafanya album. Niko na muziki kwa studio ya album lakini sija release album. Yeah.
Kwa nini unakuwa unatoa moja moja, ni sababu gani?
Kwa sababu sijafika fasi ya kuweza kusema sasa nitoe album direct. Napasha nijipange kwanza.
Pinakosekana nini? Manager?
Yes, manager, pesa, nini, na sijafikia kabisa mimi kivyangu kugisi natumika mstudio ili nitoe album. Yeah.
Waimbaji wa gospel sio rahisi kupata wa manager au kupata pesa kutoka kwa kitu ambacho mnakuwa mnafanya na ni kitu cha maana sana. Kwa hiyo mnasema nini?
Kupata manager sio tatizo tu ya gospel, ni nafasi yote, lakini inatokana na gisi mwenye mziki yeye anataka atumike na nani. Mimi nipata manager lakini hatukuweza naye, kuna conditions zimwa hatukupatana naye, siwezi tumika naye. Na kikweli tunahitaji pesa, lakini is not our first objective. Yeah, our goals first of all is to preach the gospel. Yep, cha kwanza. Ya pesa tunahitaji ni kweli, lakini itakuja nyuma. Yeah.
Mara nyingi tunakuwa tunaona unatoa nyimbo moja moja. Kuhusu concert kwa guna unatayarisha?
Niko na muziki nyingi mstudio. Naweza rekodi, niko na uwezo wa kurekodi muziki mbili kwa siku moja, na niko nazo nyingi mstudio mpaka hivi. Yeah, sio kusema nakosa uwezo wa kuimba wala ku concentration, lakini naweza. Yeah.
Vizuri sana. Kama hapa Burundi unaona gospel iko wapi?
Gospel iko sawa, lakini artists wa gospel Burundi wanajifunga sana. Yeah, wanajifunga sana.
Sema kujifunga unamaanisha nini?
Kuna nafasi hawafiki. Yani akitoa muziki wa gospel anataka apeleke tu mu platform ya gospel. Na sio lengo yetu. Lengo yetu ni gospel ikuwe fasi yote. Yeah.
Hata mu night club ukisema,
Sasa muziki wangu nataka upige mkanisa kwa nini? Kanisa washaokoka, hawataki kushikia muziki wangu. Night club it's fine. It's fine.
yani inaweza kusababisha watu wabadilike.
Yep.
Yani hiyo wimbo wako Shima utapenda ufike fasi yoyote.
Fasi yoyote.
Okay, shauri gani unaweza kupatia waimbaji wa gospel Kuhusu hiyo ya kujifunga, yani wewe umesema kama kujifunga ni kutia muziki wa gospel fasi moja na inapaswa isambaa. Kwa hiyo sasa unaona ushauri nini?
Nimeongea na ma radio presenter tofauti, wameniambia kwanza wasanii wa gospel anatoa mziki kisha atafuti radio presenter, yeye anabakia fasi yake, anafiki mziki unajitembeza, mziki una miguu, hata kwa ulimba vizuri aje, mziki una miguu. So na kitu naweza omba tu wajishushe na watafute wa radio presenter, kwa sababu sio kwa sababu wase ni star nani, lakini kutafuta ni alama ya kujishusha. So watafute wa radio presenter, wabaki fasi moja, waachane kupeleka muziki fasi platform za gospel, lakini wapeleke na platform zote ya, kwa sababu muziki unahitajika kusikia fasi yote ya.
Hiyo ni ukweli. Umesema kama kuna wimbo kama 4.
Hivi ni tano.
Hivi ni 5. Na ushawahi kujiwaza yani kufanya concert ya uzionyeshe zote chali moja?
Sijawaza, sijafanya,
Kwa nini na wewe uko unajifunga?
Sio kujifunga, lakini nichakwambia kuna fasi siyafikia. Yeah, ni vitu kwa mind yangu, lakini kuna fasi sijafikia, lakini ikifika yeah,
Okay, Mungu akusaidie sana. Na utapenda ufike wapi katika muziki wako?
mbali sana, dunia nzima.
Dunia nzima, na watu wengi wabadilike, wampokee Yesu.
Yep. Ndiyo kabisa.
Wimbo Shima au zingine zenye ushaimba na ni mbele ziko kwenye mtandao YouTube, na watu ambao wanaweza kuangalia wanaweza kukutana wapi?
Kwenye YouTube yangu inaitwa Best B Musical. Ukifika pale unafika pale utasubscribe channel YouTube yangu, na vile vile Instagram inaitwa Best Music 257, na Facebook page yangu ni Best Music. Yeah.
Okay, asante sana na Mungu akubariki sana. Kitu gani unaweza ukawaambia watazamaji wa Bujumbura TV?
Naweza kuambia tu kama Mungu awabariki sana na Bujumbura TV, asante sana, nawapenda sana watazamaji wote, nawapenda sana. Yep, tuendelee tu tusaidizane kushikilia wa artist wa Burundi. Yep.
Okay. Asante sana kwa kuwa katika hiki kipindi. Shalom.
Asante sana, shalom.
Asante sana mwe watazamaji wa Bujumbura TV, mlikuwa na mimi kama Liza Ivan kwenye mic na Scott kwenye kamera. Asante sana.